Habari ewe mdau wa soka, karibu sana katika kurasa zetu za mbele za kimichezo, na matumaini yangu umzima wa afya na mwenye mafanikio tele. Lakini pia napenda kukushukuru kwa kuendelea kuungana nasi Africa Media kuweza kukuhabarisha habari mbalimbali za kimichezo. Lakini pia kwa wewe ambaye ndio mara ya kwanza kuungana nasi, tafadhali bonyeza alama ya subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video yako hii ili uendelee kuungana nasi tunapokuwa tumeachia taarifa zetu masaa 24. Kubwa zaidi ambayo nimekuletea siku ya leo hii ni kuhusiana na klabu ya Simba Sport katika dirisha kubwa hili la usaili ya msimu 2022/2023. Klabu ya Simba Sport kama tunavyofahamu ni miongoni mwa klabu bora barani Afrika na hivi sasa imechaguliwa kama na kushika nafasi ya 14 miongoni mwa vilabu vyote ambavyo vinapatikana barani Afrika. Klabu ya Simba imetoka kama klabu bora ambayo inashika nafasi ya 14. Na hivi punde klabu hii imekuwa iko mbioni kuwania saini mbalimbali za wachezaji wa kimataifa ambao wataleta chachu ya kimaendeleo katika klabu hii, na ni baada tu ya klabu hii kuwa imemaliza msimu wake wa 2021/22 bila kupata kikombe chochote chini ya kocha wao Pablo Martin Franco, na hivyo ilipelekea klabu hii kusitisha mkataba na kocha huyo Martin Franco. Klabu ya Simba ilikuwa iko mbioni kuwania saini ya raia ambaye kutokea nchi ya Kongo ambaye anafahamika kama Cesar Manzoki ambaye anakipita vyema katika klabu yake ya Vipers United huko Uganda katika ligi ya Uganda Premier League. Cesar Manzoki ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wana mazungumzo na uongozi wa Simba Sports, na hivyo siku ya Mei 29 tuliona hata Cesar Manzoki akiwa ameposti katika ukurasa wake wa Instagram kwamba see you next season Tanzania, see you next season Tanzania, huku akiwa ameandika hizo hashtag katika ukurasa wake wa Instagram. Cesar Manzoki ni miongoni mwa striker nguli wa mabao katika ligi yake ya huko Zambia, na klabu ya Simba Sports inasadikika kuwa imeshafikia makubaliano na mchezaji huyu katika mazungumzo yake baina ya mchezaji huyo na klabu ya Simba Sport wamefikia makubaliano, na inasadikika mchezaji huyu hivi sasa amerejea nchini Tanzania. Lakini pia napenda kurejea kwako ewe mdau wa soka. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na usajili huyu wa striker nguli wa mabao katika ligi ya Uganda huko? Je, dondosha maoni yako katika comment section ili uendelee kuungana nasi Africa Media. Lakini pia tu please usisahau kusubscribe.